نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo ni siku ya Alhamis, na siku ya leo katika darsa iliyopita tulisema kwamba tutaanza darsa, lakini kwa ushauri wa wengi katika wanafunzi tulisema kwamba darsa bora rasmi tujianze baada ya kumaliza sikukuu. Kwa hiyo Alhamis ya leo na Alhamis itakayokuja biidhnillah tutakuwa tunakwenda katika upande wa nasaha. Kwa hiyo Alhamis itakayofuata ya tatu ndiyo ambayo itakayotufanya kwamba tuingie katika darsa moja kwa moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo nasaha zetu za leo na mhadhara wetu wa leo utakuwa umebeba unwani ikhtiyari zauja, ni jambo la kuchagua mke. Ikhtiyaru zauja, kuchagua mke. Huu ni muhadhara wetu wa leo, na tumechagua unwani hii tukizingatia kwamba vijana wengi katika vijana hivi sasa wamepata mwamko na wamefikia umri wa kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi tukaliongelea jambo hili kiupana zaidi ili likafahamika na likaeleweka, na mtu ikiwa kwamba yuko tayari katika jambo la kuchagua mke, basi awe ni mwenye kupatia katika kuliendea jambo hilo, asiwe ni mwenye kukosea ikawa mwenyewe anajiambia kwamba amekurupuka. Akiambiwa kwamba wewe si ulisema kwamba unatafuta mke, tayari umekwisha kumpata, mbona sasa wasema umekurupuka? Sasa asiwe kwamba mtu akafikia akasema kwamba amekurupuka, bali iwe ni jambo ambalo tayari anaelewa. Wengine inawezekana akasema kwamba si wengine tushaoa tayari, bado nafasi zipo, watatu, wanne, watano, watano peponi, watatu, wa pili, watatu, wanne, watano wapi? Peponi. Kwa maana hakuna mke watano, isipokuwa kwamba watano kuelekea sita, saba, nane, tisa, hao ni katika mahurulaini tena wapi? Peponi. Lakini kwamba nukta muhimu kwamba mtu anapotaka kuingia katika jambo la ndoa ajitahidi kuchagua mke ambaye alikuwa mwema. Kwa hiyo ikiwa mke wa kwanza, ikiwa mke wa pili, ikiwa mke wa tatu, ikiwa mke wa nne, hakuna hadithi hata dhaifu inaonyesha kwamba kuna mke wa tano, bali tano, sita, saba, nane, peponi kutakuwa kuna zaidi ya idadi hiyo. Basi ajitahidi kwamba achague mke ambaye alikuwa mwema. Walmar'atu salihatun min asbabi saadati, kuchagua mwanamke alikuwa mwema ni miongoni mwa sababu za mtu kupata utukufu, za mtu kwa yeye ni mwema duniani.
Kadhalika kupata utukufu hapa duniani na vile vile akhera mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ifahamike vile vile as-saadatu fi hadhihi alhayati, saada utukufu katika maisha haya, matlabun adhim, ni sehemu ambayo ilikuwa kubwa sana, tena ni sehemu inayotakiwa, kutakiwa kwake ni kukubwa, na ni sehemu ambayo inatafutwa, kutafuta kwake ni kukubwa. Wa maqsadun jalil, ndiyo maksudio ambayo yalikuwa matukufu sana, ambayo mja anatakana kwamba yeye awe ni mwenye kuyalenga maisha hayo ya kupata utukufu duniani na akhira. Yasaa ilaiha kullu hayyin, saada hiyo katika haya maisha huwa anaifanyia bidii kila yule ambaye alikuwa yuko hai. Yanshuduha bikulli wasilatin wa yatlubuha fi kulli sabilin, ghaira anna saada, anasema kwamba huitafuta hiyo saada kwa kila njia ambayo mtu atakayokuwa njia hiyo yeye ana uwezo wa kuipita, na kuitafuta hiyo na kuitaka hiyo katika njia zote. Ghairu, isipokuwa anna saadata, kwamba ile saada, ule utukufu, watumaninata, na utulivu wa kweli, fi hadhihi alhayata, katika fi hadhihi alhayati, katika huu hai, la tahsul, haupatikani utukufu huo, illa bima sharaa Allahu azza wa jalla liibadihi, isipokuwa kwa yale ambayo Allah azza wa jalla alikuwa amewekea sheria, wama arshadahum ilayhi min ta'atihi wa mardatihi, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewaongoza waja hao katika jambo la kumtii yeye, katika jambo la kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na katika jambo la kutafuta radhi zake Allah jalla wa ala. Wal akhadhu bima wada'a al-haq jalla wa ala min sunanin wama shar'a min asbabin, na kushika na kuchukua yale ambayo aliyoweka Allah Mola wa haki aliyetukuka na alikuwa juu katika ile menendo ambayo alikuwa ameiweka na yale ambayo alikuwa amewekea sheria katika zile sababu. Famin asbabi saadati fi dunya, basi eleweke enyi ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu za mtu kupata utukufu, miongoni mwa sababu za mtu kupata saada, kupata utukufu, kuwa yeye ni katika waja wema na kuwa yeye ni katika waja ambao waliofikia daraja ilikuwa ya juu. Almar'atu saliha, miongoni mwa saada hiyo ni mtu kuwa na mke mwema. Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama hadithi hiyo ambavyo alivyosimulia al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, Sahihi Ibn Hibban, katika juzuu ya 9 ukurasa 340 na nambari ya hadithi 4032, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, arba'u min as-sa'adati, mambo manne ni katika saada. Almar'atu saliha, jambo la mwanzo ni mwanamke mwema. Kwa maana mtu ikafikia pahala akawa yeye umri umekwisha kufika wa kuingia katika ndoa, basi anatakana atafute mke wa kumuoa, mke ambaye aliyekuwa mwema, sio atafute wanawake viruka njia, sio atafute wanawake ambao walikuwa hawaeleweki, sio atafute wanawake ambao walikuwa hawana ihtimamu na dini yao, sio atafute mwanamke ambaye alikuwa hata hijabu ya kisheria hajui namna inavyovaliwa, bali anatakana atafute mke alikuwa mwema. Akitafuta mke alikuwa mwema, basi huyo amepata saada. Walmaskanu wasi', na vile vile atafute makazi ambayo yalikuwa wasa, kwa maana mtu akaruzukiwa vile vile makazi ambayo yalikuwa wasa.
Waljari salih, na vile vile akapata jirani ambaye alikuwa mwema. Kwa maana wewe umetafuta mke mwema, makazi Allah akakuruzuku yalikuwa mazuri, na vile vile ukapata jirani ambaye alikuwa mwema. Walmarkabul hani, na kipando ambacho kilichokuwa chenye kufurahisha, kipando ambacho kilichokuwa kizuri. Basi fahamu kwamba wewe umepata saada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameelezea. Na kwa upande wa pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arba'u min ash-shaqawa, na mambo manne ni katika maovu au mambo manne ni katika mambo ambayo yatamweka mtu katika pahala palipokuwa pabaya, pahala ambapo palipokuwa povu, pahala ambapo palipokuwa si pazuri, ndiyo anakusudia hivyo. Akasema aljaru su, kwanza mtu kuwa na jirani ambaye alikuwa mbaya. Bila shaka jirani alikuwa mbaya atakuongoza katika sehemu iliyokuwa mbaya. Walmar'atu su, na vile vile kuwa na mwanamke ambaye alikuwa mbaya. Bila shaka mtu akiwa na mwanamke alikuwa mbaya, mwanamke alikuwa mbaya, hatuna maana kwamba sura yake kwamba ni mbaya, la, sura zote ni nzuri za wanawake, ila tu uzuri wa wanawake unatofautiana. Yaani unaweza kumuona huyu kama mzuri, kumuona yule kama mzuri, lakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanawake tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti na sura tofauti tofauti. Ikiwa wewe hutompenda huyu, basi mwenzako atampenda yeye, na ikiwa wewe hutompenda yule, basi mwenzako yule atampenda. Hivi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameumba wanawake katika shakli tofauti tofauti na sura tofauti tofauti, ili kila mmoja katika sisi wanaume kwamba anakuwa na chaguo lake. Sasa mwanamke tunamkusudia hapo sio mwanamke labda anosemekana kwamba mbaya wa sura, la, hatusemi mwanamke huyo, manake mwanamke alikuwa mbaya, tabia zake ni mbaya, na kule kuitekeleza dini yake ya Uislamu kuko mbali na yeye. Huyu ndio mwanamke ambaye alikuwa mbaya. Walmaskanu dhayiq, na vile vile makaazi ambayo yalikuwa ya dhiki, yani makaazi ambayo yalikuwa ya dhiki, labda mtu ana chumba kimoja tu, akesha sasa chumba hicho ikawa kwamba akitaka kulala lazima kwanza akunje kunje baadhi ya vitu aweke pembeni. Haya ni makaazi ambayo yalikuwa ya dhiki sana, ni makaazi ambayo yalikuwa ya dhiki sana. Au ikawa yeye analala mwituni juu ya mti. Haya ni makaazi ambayo yalikuwa ya dhiki sana. Walmarkabu su, na vile vile akawa na kipando kilichokuwa kibaya. Kwa hiyo maalu shahidi katika hadithi hii, almar'atu saliha, mwanamke ambaye alikuwa mwema, yani ndiyo ambaye mtu anatakana kwamba katika maisha yake ikiwa umri umefikia au anataka kuongeza mke, basi achague mke ambaye alikuwa mwema. Kadhalika kuna hadithi nyingine ambayo hadithi hiyo amesahihisha al-Imamu Muslim katika sahihi yake, kwa maana amesimulia al-Imamu Muslim katika sahihi yake nambari ya hadithi 1467. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, anasimulia anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, hii dunia yote hii ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, katika baadhi ya riwaya imekuja wa khairu mataiha, wa khairu mata'i dunya, lakini lafdhi hii imekuja na bora ya starehe ya dunia, kwamba mtu ahesabike kwamba yeye yupo katika starehe ambayo ilikuwa ni nzuri, yupo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Almar'atu saliha, ni kumpata mwanamke alikuwa mwema, mke alikuwa mwema. Ukimpata mke ambaye alikuwa mwema, basi wewe hata kama ni maskini, basi upo katika starehe ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa kumpata mwanamke ambaye alikuwa ni mwema, mwanamke ambaye alikuwa ni mtiifu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja kumuhimiza katika swala zake tano, huna haja kumuhimiza katika kujielekeza kwa Allah zaidi na zaidi katika sunna, huna haja kumuhimiza, huna haja kumuhimiza katika ibada tofauti tofauti. Ye mwenyewe ana ihtimamu ya kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana ihtimamu ya kujistiri, ana ihtimamu ya kutilia umuhimu yale ambayo alikuwa yeye ameamrishwa na sheria ya Uislamu.
Kadhalika anakuwa ni mtiifu kwa mume wake. Basi ukipata mwanamke huyo, fahamu kwamba umempata mke aliyokuwa mwema, na Uislamu umetilia umuhimu jambo hilo. Fahatha ad-dinu ala ikhtiyari zawjati saliha, dini imehimiza juu ya kuchagua mke aliyokuwa mwema, dhatu khuluqi raqi, mwenye tabia ambazo zenye kutibu, tabia ambazo zilikuwa ni nzuri, wa taamulul hadi, na vile vile mwenye kuamiliana ambako kulikokuwa kwa utulivu. La tarfau sautan, yani yeye hanyanyui sauti. Lau kwamba akizungumza na wewe sauti yake inakuwa ni ya chini, sio sauti yake inakuwa ni ya juu mpaka nyumba ya jirani wanasikia. Huyo sio mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri wala mwema. Ukimwambia tu ile nilikuwa nakutafuta leo, utakiona leo, nataka majirani wote wasikie, basi sauti yako ya chini, mimi ndo nataka sasa wasikie, wajue sasa kwamba mimi napapurana na wewe. Si tumefahamu? Sasa huyu ni mwanamke ambaye alikuwa sio anozungumzwa hapa, wala sio mwanamke ambaye alikuwa mwema. La tarfau sautan wala tuudhi zawja, wala anakuwa si mwenye kumuudhi nani? Kumuudhi mume wake. Mwanamke ambaye alikuwa mwema hanyanyui sauti yake wala hamuudhi mume wake. Akiambiwa sauti yake inakuwa ni ya chini, na akizungumza na mume wake sauti yake vile vile anakuwa hainyanyui juu. Wa idha waqaa fi qalbi rajuli, tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu, patakapotuuka na patakapoingia katika moyo wa mwanamme, an yakhtuba almar'ata, kumposa mwanamke yoyote yule, pakiingia jambo ndani ya moyo wake mtu kwamba amemuona mwanamke, basi falyastakhir laha qabla an yuqdima ala khitba, basi namtake ushauri Allah, amtake istikhara Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuitanguliza posa. Wengi wa watu wakishakuona wanawake wakaona, kwa uzuri wa mwanamke huyu, mimi naona kwamba hapa istikhara yenyewe imeyayushwa. Hapa kwa uzuri wa mwanamke huyu istikhara yenyewe naona kama itakuwa imeyayuka, na nikichelewa kidogo tu hapa kuna mtu atanitangulia hapa, wacha niende. Sasa ukiingia jambo, wewe unaona kwamba yule mwanamke ni mzuri, wewe waona kwamba yule mwanamke ni mwema katika dhahiri, lakini kuna vitu vinakuwa vimefichikana, hakuna ambaye anomjua isipokuwa anomjua ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa amemuumba kiumbe wake yule. Sasa wewe unachotekana umwelekee Allah, umtake istikhara Allah jalla jalaluhu, na umuombe, umwambie ya Rabb, ikiwa huyu umeniandikia mimi na ikiwa huyu ana kheri na mimi, basi nifanyie pesa kuweza kumwoa. Kwa maana muombe yeye Allah jalla jalaluhu. Dalili ya hayo ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, hadithi ambayo anaisimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari ya hadithi 6019. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anatusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anasema Jabir, qala, anasema Jabir radhiyallahu anhu, kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yuallimuna al-istikhara. Jabir ibn Abdullah alikuwa akitufundisha sisi istikhara. Jabir anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufundisha sisi istikhara. Jabir anawaambia wale ambao walikuwa wamemzunguka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha sisi istikhara fil umuri kulliha, katika mambo yote alikuwa akitufundisha istikhara. Kama yuallimuna surata min alquran, kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'an. Kwa maana aliwafundisha istikhara, mkitaka kufanya mambo fulani basi fanyeni istikhara. Kwa hiyo hata katika jambo la kuoa, hata katika jambo la kuposa, basi fanya istikhara. Hata ikiwa huyu mwanamke wewe wamjua ndani nje, nje ndani, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu wanatanguliza mapenzi mwanzo, na huo ndio msiba wa watu wengi sana. Yaani mtu mapenzi tayari kishatanguliza, basi akifanya istikhara zinamjia sura zile zile tu usingizini.
Yaani yeye anakuja yule mwanamke pale anamwambia kwamba ondoka hapo. Anakuja anamuuliza maswali. Kama yeye mtu wa dini, basi shetani anamwekea picha katika usingizi wake, anamjia yule mwanamke anamuuliza maswali ya dini, anamuuliza hivi kadha, kwa hivi nilivyoota, mimi wala sirudi nyuma. Mwanamke kabisa anauliza maswali ya dini, mwanamke anasoma Qur'ani, namuona kiraa chake kizuri, kadha wa kadha na vitu kama hivi. Sasa usitangulize mapenzi katika moyo wako, eka kama hali ya kawaida unavyokutana na mwanadamu kawaida. Usiwe katika hali ya kupenda wala usiwe katika hali ya kuchukia, kwa maana moyo wako uweke katikati. Ili jambo mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati kwamba ushamuona yule mwanamke na ushamjua kwamba mwanamke huyu ni mwanamke kadha kadha kadha, usizingatie hijabu yake, kwa sababu baadhi ya watu hususan shababu, vijana wale shababu salafia, vijana wale kisalafi, wakishakuona shungi fuli nikabu fuli, yani ni gloves, jilbabu, nikabu fuli, yani sema kwa hivyo alivyokuja mimi ala sikatai tena. Kwa hivyo alivyovaa inawezekana kwa pene mbuzi tukavishwa je vile. Sasa wewe umemuona kwani sura? Kwa sababu kuna mmoja yeye kapelekwa sehemu akaangalia, yani baada ya kuangalia hakumuona sura yake, anaulizwa baada ya kutoka, vipi unasemaje? Kwa hivyo alivyokuja mesha shakubali. Akamwambia ikiwa mbuzi je, kama amevishwa je vile? Akisha akapewa mazoezi ya kusimama hivi kuja, akawa anatembelea miguu yake ya nyuma miwili, vipi? Kwani umemuona? Kumuona sijamuona, lakini vile alivyovaa, ameshakubali. La, kwanza unatakana umwangalie. Kisha baada ya kumwangalia, sio kwamba wewe tena utoe jawabu pale pale, bali unatakana kwamba fanye istikhara, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili kwamba likoje. Hata kama ukimwona mwanamke amekuvutia vipi, sema na moyo wako kwanza, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa na kheri, basi Allah ajalie kwamba iwe ni kheri ambayo wewe unaikusudia. Aktharu ma yati alshabab alhiratu walittirabu fi almas'alati ikhtiyari zawja, wa kathirun minhum yaftaqidu limaharati ikhtiyari dhalika alsharik. Na sema wengi katika vijana katika hao wanakuwa na yumba katika masala ya kuchagua mke. Wengi katika vijana wanakuwa na yumba katika masala ya kuchagua nini? Kuchagua mke. Unaweza kumkuta kijana akawa na msimamo mashallah, lakini akawa anayumba sana katika jambo la kuchagua mke ambaye alikuwa mwema. Yaani anaweza akasema tu huku kwamba mimi nataka mwanamke ambaye alikuwa anajua kusoma Qurani, nataka mwanamke ambaye alikuwa anajua yani kuswali, anajua yani kusomesha na mambo mengineyo katika vigezo. Kwa hiyo atataja kwamba alikuwa amehifadhi Qur'ani juzu kadha, alikuwa anajua hadithi japo hadithi 10 amezihifadhi 20 na vitu kama hivyo, au alikuwa anajua yani kwamba baadhi ya vitabu akaorodhesha vitabu vyake, au amesoma kitu fulani, amesoma kitu fulani, amesoma kitu fulani, anajua hichi, anajua hichi, anajua hichi. Kaambwa sawa, vigezo tumevisikia. Akaambwa na vigezo vya kimaumbile amekiona tu basi mwenyewe nitafanya nini, nitapasisha. Haya basi watu wakafuatilia kufuatilia, akaambiwa bana, da, tumemkuta mwanamke shakli yake kama ina Warabu Warabu fulani, shakli kama ya Warabu Warabu fulani, lakini vigezo uliovitaja bana, Qur'ani amefika kul wallahu, na hizo hadithi ndo hana kabisa, lakini bora twende ukaangalie wewe mwenyewe, ikikuridhisha basi sawa. Kwa hiyo akifika pale kisha kuangalia, anaona du, kwa kifaa hichi mimi sirudi nyuma, vigezo vyote vinapeperuka vyote, sijui anajua Qur'ani haipo, sijui amehifadhi juzu ngapi haipo, sijui hadithi ngapi haipo, sijui labda ajue kitabu hichi, ajue kitabu hichi, ajue kitabu hichi, haipo. Sasa huku ni kuyumba, huku ni kufanya nini? Ni kuyumba. Bali mtu anatakana kwamba wewe utafute mtu ambaye uliokuwa unamtaka, alikuwa amekamilisha vigezo, na vile vigezo unatakana kwamba vichunge. Na wengine hufika kusema maneno makali sana mabaya, kwa sababu wengine wananasihi, unaambia lakini kwamba huyu sio yule ambaye wewe uliokuwa unamtaka, sio yule ambaye alikuwa amekamilisha vigezo. Basi unasikia tu jawabu zao. Hata Zantel baadhi ya wakati masharti wanayoondosha. Zantel, si unajua mtandao wa Zantel? Basi unamsikia tu mtu anasema hata Zantel, yani baadhi ya vigezo wanaviondosha. Si wao wanasema masharti na yani masharti nini, vigezo na masharti huzingatiwa. Basi hata baadhi ya wakati wao wanaviondosha hivi. Seuze mimi tena. Mimi naona hapa ndo nishafika. Sasa huku Ni mtu kupotea, si kuelekea kule ambako kulikokuwa kuzuri. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, daa alislamu ila tadqiqi fi ikhtiyari zawjati wan nadhari ilaiha, na kwa ajili hiyo Uislamu umeita katika nukta ambayo ya ndani kabisa katika jambo la kuchagua mke na kumwangalia huyo mwanamke. Na tuliwahi kuashiria katika mhadhara, miongoni mwa mihadhara iliyotangulia, kwamba mke ambaye unatarajia kumuoa baada ya kushakuwa umeambiwa kwamba mke fulani, basi lazima umuone, umwangalie ili akuvutie katika vile ambavyo wewe unavyovihitajia. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linatakikana kwamba mtu alizingatie. Walwuqufi ala akhlaqiha wa diniha, na mtu asimamie katika zile tabia zake, ajue tabia za mwanamke ni zipi, kwa maana achunguze, kama vile ambavyo upande wa wanawake hufanya uchunguzi kwamba amekuja mwanamme anamtaka binti yao, je, huyu mwanamme yukoje? Kwa hiyo upitishwa uchunguzi, yani kuchunguzwa yule mwanamme tabia zake zikoje, dini yake ikoje. Kadhalika na wewe ambaye unakwenda kuposa, pitisha uchunguzi. Kama unaye dada, mwambie dada, mimi nataka binti fulani ndio nakusudia kwenda kumuoa, lakini huyu binti mimi sijui akhlaki zake, dini naona tu, najua kwamba ni mtu wa madrasa, najua kwamba anajitahidi, lakini pia sijui kiundani zaidi. Sasa hebu naomba subiana naye, nenda. Lakini huyo dada utakayemchagua awe naye ni mtu wa dini, sio dada ambaye alikuwa kapinda, lakini unampeleka kwamba kwa mtu wa dini, atakwambia hakufai tu. Kwa nini? Shungi mpaka akitoka pale kwa jirani tu, atakwambia hakufai, na atasingizia sababu nyinginezo. Lakini mchague mtu ambaye unajua huyu mwanamke mwenzake atakwenda kumfanyia uchunguzi na utajua kwamba kweli. Atakwambia mwanamke yule ukimuoa utafaidika kwa mambo moja, mbili, tatu, nne. Mwanamke yule ukimuoa kuna haya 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 utayapata. Au anaweza kagundua vitu vingine ambavyo vilikuwa sio vizuri, akamwambia kwamba kuna moja, mbili, tatu, mimi sikushauri pale kwamba uingie. Kwa hiyo ukifanya uchunguzi na mwanamke akikaa na mwanamke mwenzake, ndio anakuwa anapata kumjua haraka. Kwa hiyo vile vile asimamie jambo la tabia zake katika kuzichunguza tabia zake, wa diniha, na dini zake, hata yakmula al-insijam wa tazdadu al-mahabba wa usulan ila aishi zawjiyati al-hadi, yani mpaka manake pakamiliki yale mafungamano, kadhalika pazidi mapenzi na kufikia katika yale maisha ambayo ya kindoa yalikuwa tulivu. Awwalu ma yanbaghi alihtimamu bihi inda al-ikhtiyar, jambo la mwanzo ambalo linatakikana kwamba mtu alitilie umuhimu katika kuchagua mwanamke ambaye alikuwa mwema, wanasema maulama, ikhtiyaru dhati dini wa khuluqin afifatun mutahashima dhatu akhlaq, ni kuchagua mwanamke ambaye mwenye dini, mwenye tabia, tena afifatun, ambaye alikuwa amejizuilia na uovu wa zinaa, mutahashimatun, ambaye mwenye heshima, dhatu akhlaqi, mwenye akhlaqi zilizokuwa njema, mwenye tabia zilizokuwa njema, fadhila, tena zilizokuwa bora tabia hizo. Allah anasema fasalihat, wanawake wema, qanitat, wenye kusimama usiku, hafidhatu lilghaib, wenye kujihifadhi katika siri. Yani kwa maana maulama wametoa tafsiri tofauti tofauti, wenye kujihifadhi, yani kwa maana katika hali ya dhahiri na katika hali ya siri, na vile vile waume zao wanapokuwa hawapo, basi wao wanajihifadhi na wanahifadhi zile haki za waume zao, si wenye kuzitoa. Bima hafidha Allahu, kwa kile ambacho Allah alichowataka kwamba wao wajihifadhi, au kwa vile ambavyo Allah alivyokuwa amewahifadhi. Na vile vile Uislamu Allah akasema wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, na waoeni wajakazi miongoni mwenu na wale wema katika waja wenu, katika wale watumwa wenu. Kadhalika Allah anasema wal amatu mu'minatun khairun min mushrikati, na mjakazi wa muumini ambaye mtumwa mwanamke ambaye alikuwa muumini, khairun, huyo ni bora, min mushrikatin, kuliko mshirikina. Yani kumuoa mtumwa ambaye alikuwa kwamba muumini ni bora kuliko hata mwanamke ambaye alikuwa mshirikina, ambaye alikuwa mzuri, alikuwa yuko huru na vitu kama hivyo. Kadhalika Allah akasema katika suratu An-Nur, akasema al-khabithatu lilkhabithina, wabaya wanawake wenzi wao watakuwa wabaya wanaume, walkhabithuna, na wabaya wanaume, lilkhabithat, watakuwa wenzi wao wabaya wanawake, Watayibatu litayibin, na wazuri wa kike watakuwa wazuri wenzi wao wa kiume. Watayibuna litayibat, na wazuri wa kiume watakuwa wenzi wao wazuri wa kike. Kwa maana wewe ni mwanamume ambaye ulikuwa umeshikamana na dini. Kwa hiyo unatekana utafute mwanamke ambaye alikuwa ameshikamana na dini mfano wako. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ameshikamana na dini, basi yeye asikubali kuolewa isipokuwa aolewe na mwanamme ambaye alikuwa ameshikamana na dini. Waqad jaat shari'atu, na kwa hakika imekuja sheria bitaakidi ala ma yaghfalu an-nasu anhu wa yuhmilunahu, imekuja sheria katika kutilia mkazo yale mambo ambayo watu wanaghafilika nayo na wanayapuuza mambo hayo. Faqala an-nabiyu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tunkahu almar'atu liarba'i, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Mwanamke huolewa kwa mambo manne. Limaliha, kwanza huolewa kwa sababu ya mali yake. Walihasabiha, na huolewa kwa sababu ya nasabu yake. Wajamaliha, na vile vile huolewa kwa ule uzuri wake. Walidiniha, na huolewa mwanamke kwa ile dini yake. Fadhfar bidhati din tarbat yadaka, basi kimbilia mwanamke ambaye mwenye dini, itabarikiwa mikono yako na itaramba mchanga mikono yako, kwa maana mikono yako itakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Hadithi hii ameisimulia Al-Imamu Muslim. Hadithi ameisimulia Al-Imamu Al-Bukhari wa Al-Imamu Muslim. Al-Imamu Al-Bukhari amesimulia katika sahihi yake nambari ya hadithi 5090 na Al-Imamu Muslim amesimulia hadithi nambari 1466. Kwa hiyo Uislamu umetilia umuhimu na ukatilia mkazo mambo ambayo watu wameghafilika nayo, na miongoni mwa hayo walikuwa wameghafilika katika jambo la kuchagua mke ambaye alikuwa mwema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kawaida ya mwanamke huolewa kwa mambo manne. Huolewa kwa mali yake. Labda wengine wanataka mtu mwanamke ambaye mwenye mali. Kuna watu wanasikilikana wanasema kwamba sisi bana nataka mwanamke mwenye mali, utasaidiana katika maisha. Wako ambao walikuwa wanasema hivyo na walikuwa na malengo hayo. Walihasabia, wengine wanaangalia nasabu ya mwanamke, mimi nataka nasabu ya aina fulani ambayo mwanamke ndio anatokana na nasabu hiyo. Wengine wanaangalia hivyo. Wajamaliha, na uzuri wake mwanamke. Na hapa ndio nukta ambayo watu wengi yani huangalia hapo kwamba uzuri wa mwanamke. Kwa hiyo mtu akisha kumuona mwanamke ni mzuri na uzuri wake umewazidi wanawake wenzi wake, basi tayari mtu anakuwa anakimbilia hapo, dini inakuwa inayayuka, akhlaki zinakuwa mtu haziangalii tena, haangalii chengine chochote kile isipokuwa kuangalia mwanamke ule uzuri wake alikuwa yuko nao. Sasa wako watu wa sampuli hiyo wanaoa kwa uzuri tu. Kadhalika Mtume akasema wale dini, ana wako ambao wanaoa kwa sababu ya nini? Ya dini. Baadaye Mtume sallam akahimiza, akaelekeza kwamba watu wakimbilie kuwaoa wanawake wenye dini, mikono yao itabarikiwa, watatiliwa baraka nyingi tena nyingi. Qala al-Qurtubi, amesema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, hadhihi arba'u al-khisal, haya mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, hiya almuraghibatu fi nikahi almar'ati, ndiyo mambo ambayo yenye kuraghibisha, ndiyo mambo ambayo yenye kupendezesha katika kuolewa mwanamke. Wa hiya allati, nayo ndiyo mambo ambayo yaksuduha arrijalu minan nisai, wanayakusudia wanaume kutoka kwa wanawake. Kwa maana mwanamme huwa anakusudia mambo hayo, ima mwanamke awe na mali, ima mwanamke awe na nasabu, ima mwanamke awe na uzuri, ima mwanamke awe na dini. Haya ni mambo ambayo wanaume huyakusudia kuyapata kutoka kwa wanawake. Fahuwa khabarun, basi hiyo ni habari amma fi wujudi min dhalika, kutokana yale yaliyokuwepo kutokana na mambo hayo. La annahu amrun bidhalika, sio kwamba hiyo ni amri kwamba waoeni wanawake au muoeni mwanamke au muoe mwanamke, la, bali hiyo ni habari kuonyesha kwamba hilo jambo lipo kwa wanaume. Kama halipo kwa mwanamume huyu litakuwepo kwa mwanamume yule, kama hili halipo kwa mwanamume yule basi litakuwepo kwa mwanamume mwingine. Kwa maana ikiwa kwamba kuna mwanamume yeye anapenda mwanamke mwenye mali, basi kwa mwanamume mwingine halipo. Ikiwa kuna mwanamume yeye anapenda mwanamke ambaye anatokana na nasabu ambayo ilikuwa kubwa, ambayo yenye hadhi, yenye kadha, basi mwanamume mwingine hatopenda hivyo. Ikiwa kwamba mwanamume mwingine anapenda kwamba mwanamke ambaye mwenye uzuri huu na ule, Mwingine hatopenda hivyo, mwingine yeye ana vigezo vyake ambavyo vipo katika nafsi yake. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kwamba kawaida ya mambo wanawake huolewa kwa mambo haya, ndio akayataja mambo hayo, ndio anasema kwamba hiyo ni habari kuelezea kile ambacho kilichokuwa kipo katika jambo hilo, sio kwamba hiyo ni amri. Wa dhahiruhu, na dhahiri yake ibahatun nikah, dhahiri yake kwamba ibahatun nikahi ni kuhalalisha kuoa, liqasdi majmu'i hadhihi alkhisal, kwa kukusudia kukusanyika kwa mambo haya yote manne. Yani labda mwanamke ana mali, mwanamke akawa ana nasabu iliyokuwa nzuri, mwanamke akawa ana uzuri na akawa na dini. Yote haya manne yakikamilika, basi sheria ya Uislamu imekuhalalishia kumuoa mwanamke huyo, au liwahidatin minha, au likakusanyika moja katika hayo. Lakini qasdu dini aula wa aham, lakini kuikusudia dini ni jambo ambalo lilokuwa bora zaidi na ni jambo ambalo lenye kutiliwa umuhimu zaidi. Falmar'atu mutadayyinatu, basi eleweke na ifahamike kwamba mwanamke ambaye mwenye kushikamana na dini, mwanamke ambaye alikuwa na dini, durratun thaminatun baina nisai, ni lulu ambayo yenye thamani kubwa sana baina ya wanawake. Mwanamke ambaye alikuwa ameshikamana na dini akawa anajijua heshima yake, vipi aihifadhi, vipi aitunze, vipi awe nayo heshima hiyo, mwanamke huyo ni mwanamke ambaye alikuwa ni ana thamani kubwa mbele ya nani? Mbele ya wanawake. Hata wakusanyike wanawake milioni, wakusanywe katika makabila tofauti tofauti, lakini akapatikana mwanamke wa Kimasai au mwanamke wa Kimakonde au mwanamke yeyote yule, lakini akawa ameshikamana na dini vizuri, basi huyo ndio mwanamke ambaye anafanya nini? Anatangulizwa na ana thamani kubwa sana. Lakini wengi katika watu hawako hivyo. Na lau kwamba patakusanyishwa hiyo, huo mfano ambao naosema mimi, akusanywe mwanamke wa Kimakonde hapo, lakini mashallah mutahajiba kama yeye hakuna, yani amejihifadhi vizuri. Akisha akusanyishwe mzungu hapo, akusanyishwe Mwarabu hapo, akusanyishwe Mbrazili hapo, akusanyishwe Mfaransa hapo, akusanyishwe kutoka sehemu mbalimbali, wawekwe hapo, akaambia haya, chagua mke wewe, chagua mke katika hao. Basi wengi wa watu watakwenda katika ule uzuri ambao walikuwa nao wale wengine. Sasa mimi nitasalafisha tu mwenyewe, wala sitaki radhi kwamba kunini yani. Mimi mwenyewe nitasalafisha. Wacha nichague huyu Mbrazili bana, au wacha nichague huyu Mfaransa, au wacha nichague huyu Mwarabu, nitaenda kusalafisha mimi mwenyewe. Nani anakuambia hivyo kwamba labda utakwenda kumfundisha dini na ataelekea, wakati kwamba mwanzo hajaelekea? Kama wewe utavuliwa kofia na kanzu, baadaye ukapigishwa cheni yani, na ukapigwa machapa humo katika mikono na kifuani, baadaye ukituona tunakimbia. Wale jamaa walikuwa wakisoma nao wale. Waliniambia hata nichague yule mwanamke ambaye Kimakonde, lakini nikaona kwamba huyu ndio msalifisha, lakini sasa hivi takuwaona sitaki. Maana mtu ataacha mpaka kuswali, ataacha ibada zote. Sasa mwanamke ambaye mwenye dini ni lulu ambayo ilikuwa ina thamani sana baina nisai, baina wanawake. Yatamannaha kullu rajulin, anamtamani kila mtu, raghbatan fi khairai dunya wal akhirah, hali ya kuwa na mapenzi ya khairi mbili duniani na akhirah. Wala qimata li ayi i'tibari akhar laysa ma'ahu din, wala hakuna thamani wala hakuna kiwango chochote kwa mazingatio yote yale kwa mwanamke mwingine au kwa mwingine ambayo alikuwa hakuna kwake dini. Faljamalu maghnamu, uzuri ni sehemu ambayo ya ngawira. Idha kana ma'ahu dinun yahmihi, itakapokuwa kwamba mtu ana dini, basi ule uzuri unakuwa unahamiwa na ile dini. Wa maghramu idha kana bima'zili ani din, na vile vile inakuwa ni gharama kwamba ule uzuri unakuwa ni jambo ambalo kwa baya ikiwa kwamba mtu amejitenga na dini. Walhasabu wanasab bighairi dini niqma la ni'ma, na vile vile nasab na koo inakuwa ni nakama ikiwa kwamba dini haipo, wala inakuwa sio neema. Kwa maana mtu akawa yeye hana dini na ikawa yeye yuko mbali na dini, basi inakuwa ni nakama na inakuwa kwake yeye sio neema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuelewe jambo la kuchagua mke ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, ni jambo ambalo lilikuwa Muislamu anatakana kwamba litilie umuhimu. Asema mwanamke ambaye mwenye dini Ni mwanamke ambaye alokuwa ni mzuri sana. Na kadhalika vile vile miongoni mwa mambo ambayo mtu anatakana kwamba achague mwanamke ambaye mwenye dini, kadhalika antakuna wadudan waludan. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo ya kuchagua mwanamke mwema, basi vile vile mtu anatakana achague mwanamke ambaye alokuwa wadudan waludan, mwenye mapenzi na mwenye kuzaa sana. Kwa maana uchague mwanamke ambaye anazaa sana. Kivipi? Baada ya dhana isha. Naam. Kwa hiyo katika mambo ambayo vile vile yanahimizwa kwa mwanamme atafute mwanamke ambaye alikuwa anazaa tena mwenye mapenzi. Anasema kwamba hadithi anasimulia Ma'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema inni asabtu imra'atan, mimi ya Rasulullah nimepata mwanamke dhatu hasabin wa jamali, mwenye nasabu iliyokuwa nzuri na mwenye uzuri, wa innaha la talid, lakini kasoro yake huyu mwanamke hazai. Afa atazawajuha, je mimi ni muoe? Kwa maana huyu mwanamke ambaye nimempata nataka kumuoa ya Rasulullah, ana nasabu iliyokuwa nzuri na ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri sana. Wa innaha la talid, lakini kasoro yake hazai huyu mwanamke, tasa. Afa atazawajuha, je ni muoe? Qala la, Mtume akasema hapana, simuoe mwanamke huyo, simuoe mwanamke huyo. Thumma atahu thania, kisha akamjilia mtu wa pili, fanahahu, Mtume vile vile akamkataza, akamwambia la. Yani huyu mtu huyu akajiliwa na mwanamke wa pili, kwa maana akapata mwanamke mwingine, lakini vile vile mwanamke huyo akawa hazai. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza yule mtu, akamwambia na huyo vile vile usimuoe wakati kuwa hazai. Thumma atahu thalitha, kisha akamjilia watatu, pia Mtume akamkataza, lakini mara ya tatu Mtume akamwambia, faqala, akasema kwa ujumla, tazawwaju alwaduda alwaluda, tazawwaju alwaduda, zaen oweni wanawake ambao wenye mapenzi, alwaluda tena wenye kuzaa sana, waweni wanawake ambao walikuwa na mapenzi, kwa maana oweni mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya kweli tena mwenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikum al-umama, kwa hakika mimi nitakuwa ni mwenye kujifakharisha kwenu nyinyi na kuwashinda watu nyumati nyingi siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa maana nitakuwa mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daudi katika sunani yake nambari hadithi 2050, na Wanasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai nambari hadithi 3227, wasahahu al-Allama al-Albani, na hadithi akasahisha al-Allama al-Albani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika hadithi hii kwamba mwanamke ambaye anatakana kuolewa, mwanamke ambaye mwenye dini, mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, mwanamke ambaye mwenye kuzaa sana. Wakatafsiri maulama wakasema alwadud allati, mwanamke ambaye tasurruhu idha nadhara, kwamba anampendezesha mwanamme pale anapomwangalia. Kwa maana mwanamme anapomwangalia mke wake, moyo wake unajisikia faraja, moyo wake anajisikia vizuri, kwa maana anampenda yule mwanamke. Sio kwamba labda mwanamme akiangalia anachukia, hataki hata kumuona, sema ah, wazee tu wamenilazimisha hapa mimi nioe, lakini kwa huyu huyu haikamilishi mwezi huyu, huyu namtoa, anamtolea mbalini, yani simeelewa, yaani mimi sio chaguo langu huyu. Sasa yale mambo ya wazee, sijui vaa koti twende, yaani wewe unaenda kuozeshwa mwanamke ambayo huyu sio chaguo lako wala hujaridhika. Yale mambo si ya Uislamu, si sahihi Uislamu, yani kuwa watu kuenda katika hali kama ile. Uislamu hujaelekeza hivyo, kwa maana Uislamu umeelekeza kwamba mtu achague mtu ambaye kwanza na dini na ana uzuri, akisha kwamba yeye mwenyewe anampenda, mwenye mapenzi ya kweli, kwa maana akimwangalia huyo mwanamke basi humfurahisha, ndiyo mwenye mapenzi ya kweli. Maana yake akimwangalia yeye moyo wake unafurahi, kwa maana anafurahika. Sawa, wanawake wako wengi. Watuti'uhu idha amar, Na mwanamke huyo anatii pale ambapo mume wake atakapomwamrisha. Wala tukhalifu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu, wala mwanamke huyo anakuwa kwamba si mwenye kumkhalifu mume wake katika nafsi yake, labda pale anapotaka haki ya unyumba, basi anakuwa ni mwenye kuitikia haki ile, au kwamba amemwamrisha jambo fulani, basi mwanamke huyo anakuwa ni mwenye kutii. Wala katika mali yake, labda ikiwa mwanamke huyo ana mali, basi vile vile si mwenye kumkhalifu mume wake kwa yale ambayo mwanamume anakuwa anayachukia. Huyo ni mwanamke ambaye anaitwa alwadud, mwenye mapenzi ambayo yalikuwa ya kweli. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum, je, nisikupeni habari, binisaikum min ahli aljanna, kwa hawa wanawake zenu katika watu wa peponi. Qalu, masahaba akasema, bala ya Rasulullah, wakasema bila shaka ewe Mtume wa Allah, tupe habari. Qala, akasema, kullu waludun wadudun, kila mwanamke ambaye mwenye kuzaa sana, mwenye mapenzi ya kweli, idha ghadabat au usia ilaiha, au asema kwamba ikiwa kwamba yeye amekasirika au amefanywa maudhi, au ghadaba ay zawjuha, au mume wake amekasirika, qalat, husema hadhihi yadayya fi yadaika, husema kwamba ewe mume wangu, hii hapa mikono yangu ipo katika mikono yako. La aktahil bighamdi hatta tarda, yani mimi sitoweza kujipaka, yani kwamba hina, yani katika hali ambayo hii mpaka manake wewe uridhie, manake sitokuwa katika hali ambayo ya furaha, wala sitokuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri mpaka wewe mume wangu uridhie, naomba uridhie, kwa maana unisamehe, uwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri, unisamehe kama nimekukasirisha. Sasa ukimpata mwanamke huyo, sema kwamba wewe umepata mwanamke katika wanawake wa peponi. Ukimpata mwanamke ambaye kwamba yeye yani unapokuwa umekasirika anakuja kuomba samahani labda kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya, basi fahamu kwamba umepata mke ambaye alikuwa mwema. Lakini ukimpata mwanamke umekasirika, nataka upasuke sasa, wala bado simefahamu, nataka upasuke sasa, unune mpaka manake utoke nini, yani utoke mashavu ya vimbe upasuke, bado huko anakuwa angusha kicheko, he, yani kwamba vicheko juu. Sasa fahamu kwamba huyo mwanamke shetani yuko mbele zaidi, huyo mwanamke shetani yuko mbele zaidi. Sasa hili ni jambo ambalo lilokuwa lazima watu wafanye nini, walizingatie katika kuchagua mke ambaye alikuwa mwema. Lau kwamba utabugi step katika sehemu hii ya kuchagua mke, basi ndio utabugi step siku zote. Kwa hiyo wanasema wayumkin maarifatu almar'ati alwadud walwalud, inawezekana kumtambua mwanamke ambaye alikuwa alwalud, mwenye kuzaa sana, binadhari fi hali ummiha wa akhwatiha, kwa kuangalia ile hali ya mama yake, wa akhwatiha, na wale dada zake. Kwa maana kumwangalia mama yake amezaa watoto wangapi, kiambiwa kwamba amezaa watoto 10, 15, fahamu hapo kuna uzazi mwingi. Na vile vile kuangalia dada zake, amezaa dada yake amezaa watoto wangapi, kaambiwa kwamba amezaa watoto 7 au 8 na bado anaendelea kuzaa, fahamu kwamba hapo upo uzazi. Au antakuna tazawwajat qabla dhalik, au kuwa mwanamke huyo ameolewa kabla ya wewe kumuoa. Fayalam dhalika min zawajiha almutaqaddim, ukatambua hilo kwa kupitia yani katika zile ndoa yake ambayo ilikuwa imetanguliwa, kule kuolewa kwake ambako kulikuwa kumetangulia. Kwa maana ukatambua min zawajiha almutaqaddim, ile ndoa yake ambayo ilikuwa imetangulia, ndoa iliyotangulia kwamba alipata labda watoto watano na ameolewa mapema sana, yani labda ameolewa na miaka 18 lakini amepata watoto na sasa hivi ana miaka 22. Basi na wewe unataka kwenda kumuoa mjane, basi ni jambo ambalo linakujulisha kwamba huyu mwanamke anazaa, huyu mwanamke anafanya nini? Anazaa. Falmar'atu alwadud, basi mwanamke ambaye mwenye mapenzi, allati tuhibbu zawjaha, ambaye anampenda mume wake, walwalud allati tukthiru wiladataha, ambaye anakithirisha kule kuzaa kwake. Waqayyada bihadhaini, Mtume amefungamanisha na mambo haya mawili, lianna alwaluda, kwa sababu mwenye kuzaa, idha lam takun waduda lam yarghabu zawja fiha, itakapokuwa kwamba huyu mwanamke anozaa sana ikawa kwamba hana mapenzi, mume hatompenda mwanamke huyo. Walwadudu idha lam takun waludan lam yahsul almatlub, na yule mwenye mapenzi ikiwa kwamba hakuwa ni mwenye kuzaa, Basi hapapatikana lile ambalo linatakiwa. Lazima awe mwanamke amekusanya sifa mbili hizo, awe alwalud tena awe alwadud, awe anazaa tena awe anafanya nini, awe ana mapenzi ya kweli. Kwa sababu baadhi ya wakati mwanamke inawezekana akawa na mapenzi ya kweli, lakini ikakosekana kizazi, hapo itatokezea tu baina ya familia mbili zile, yatatokezea maneno tu, ima itatokezea upande wa mwanamume, na mara nyingi inatokezea hivyo upande wa mwanamume, maneno maneno yani kwamba wewe bana kazi yako kufanya kadha tu, wewe bana kazi yako kufanya hivi tu, kazi yako kujaza choo tu, ndio maneno ambayo yanazungumzwa hayo. Yaani kaka yetu amekuoa, ndugu yetu amekuoa, mpaka leo hujaleta kizazi. Haya ni maneno machafu, haya ni maneno mabaya ambayo hastahiki kwamba watu kuyazungumza, kwa sababu maneno yako kinyume na Uislamu, kwa sababu kizazi anatoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwamba wewe kabla kuingia jambo hilo ufanye sababu Uislamu umekuelekeza hivyo, lazima uangalie ile familia. Je, hii familia kweli inazaa? Ukiona kwamba inazaa hii familia, basi hiyo ni familia ya kuingia, kwa sababu tayari kuna sifa imepatikana. Kadhalika mwanamke awe na mapenzi ya kweli ya kumpenda mume. Wa huwa takthiru al-ummati bikathrati tawalidi, nalo jambo la kuzaa ni jambo ambalo la kuthirisha umma kwa ule wingi wa kuzaana. Wa yu'rafu hadhani wasfani, na linatambulikana jambo na panatambulikana sifa mbili hizi fil abkari min aqaribihinna, yani tunatambulikana sifa hizi kwa mapema kabisa kwa kuangalia wale wa karibu yao. Idhil ghalibu sarayatu tibai alaqarib ba'dhihinna ila ba'd, kwa sababu aghlabu yake yani zile tabia zile zinakuwa zinaingiliana, yani kwa watu wa karibu. Mwangalie mama, mwangalie dada, mwangalie watu ambao walikuwa karibu, utajua kwamba hii ni familia ambayo ina mapenzi, hii ni familia ambayo ilikuwa kwamba inazaa sana. Kadhalika vile vile katika mambo ambayo yanafungamana na jambo la kuchagua mke, antakuna bikra, kwa maana awe mwanamke bikra, kwa maana utakayemuoa mwanamke awe ni nani? Awe ni bikra. Hapakatazwi kwamba mtu kuoa mwanamke ambaye alikuwa mjane, lakini Uislamu vile vile umetilia nguvu zaidi katika jambo la kumuoa mwanamke alikuwa bikra, litakuna mahabbata baina zawjaini aqwa, ili yale mapenzi baina ya mke na mume yawe na nguvu zaidi, wasilatu awthaq, na yale mafungamano yawe ni makubwa zaidi, kwa sababu wewe utakapomuoa mwanamke bikra, manake yule hajapatapo kukutana mwanamume yote isipokuwa mwanamume wa mwanzo ambaye alokutana naye ni wewe. Kwa hiyo mapenzi yake yanakuwa ni makubwa sana, hajui yeye mwanamume mwingine yote isipokuwa ni wewe. Lakini mwanamke akiwa ni mjane, baadhi ya wajane ambao hususan walikuwa wamekosa dini wanakuwa janja janja wengi, ukiweka pesa tu haipo, na ukija ukimwambia kwamba leka pesa hapo iko wapi, hata habari sina mimi. Kumbe ulikuja na pesa mwenzangu wewe, hata habari akwambia hata habari hana, na anakuuliza kumbe ulikuja na pesa, basi mimi hata taarifa sina. Sasa lazima kwamba uchague mwanamke ambaye alikuwa bikra. Sasa bikra utajuaje? Mwanamke akiwa hajaolewa, maana kwamba utamjua kwamba huyu hajafanya nini, hajaolewa. Sio kwamba tena waanze kupekua, wewe bikra. Kwanza ifai kuuliza mambo hayo. Nimefahamu. Wewe ndio kuuliza wewe bikra. Kweli mimi nitakutoa mateke. Je, kute sio bikra mimi, utanitambua mimi? Hilo jambo ambalo lilikuwa sio la kumtisha mwanamke wala kusema na mwanamke katika hali kama hiyo. Yaani wewe ukishakujua kwamba ushawahi kuolewa, mimi sijawahi kuolewa, hujawahi kuolewa, basi unajua kwamba huyu ni mwanamke bikra. Huyu ni mwanamke bikra. Hajawahi kufanya nini? Hajawahi kuolewa. Fa'an Jabir, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, amesema halaka, anasema halaka abi wataraka saba banati, amekufa baba yangu na ameacha binti saba au tisa banati, au katika baadhi ya riwaya kwamba ameacha banati tisa. Fatazawwajat imra'atan tayyiban, asema fatazawwajtu imra'atan tayyiba, mimi nikaoa mwanamke ambaye alikuwa mjane ili apate kuwasaidia wale ndugu zangu wa kike. Nimefahamu lengo lake kwamba yeye ameoa mwanamke ambaye alikuwa shakuwa mtu mzima ili apate kuwasaidia wale binti zake ambao baba yake amewaacha. Ndo anasema fatazawwajtu mra'atan tayyiba, mimi nikaoa mwanamke ambaye alikuwa mjane. Faqala li Rasulullah, akanambia mimi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tazawwajta ya Jabir, umeoa ewe Jabir? Faqultu na'am, nikasema ndiyo ewe mtume wa Allah. Faqala, mtume akasema bikran am tayyiba, mtume akamuuliza umeoa bikra au umeoa mjane? Qala, akasema bal tayyiba, Bali ni mjane, ewe mtume wa Allah. Qala, akasema, fahalla jariyatan tulaibuha wa tulaibuka, kwa nini ulikuwa wewe usioe mwanamke ambaye alikuwa ni mja, yani kwamba alikuwa mwari, kwa maana alikuwa mdogo, ili wewe ukapata kucheza naye na yeye akapata kucheza na wewe. Watudhahikuha watudhahikuka, yani kwamba watudhahikuha wewe ukapata kumchekesha yeye, watudhahikuka, na yeye akapata kuchekesha wewe. Kwa maana hapo panakusudiwa kinaya, kwa maana mwanamke ambaye alikuwa bikra ana mambo yake na ana hali ambazo alikuwa yuko nazo, na hizo ndizo ambazo mtu anatakana kwamba afanye nini, azizingatie zaidi. Falmar'atu, basi mwanamke, yataallaqu qalbuha biawwali zawjin, mwanamke moyo wake unakuwa unafungamana zaidi na yule mume ambaye alikuwa ni wa mwanzo. Idh lam ta'rifu siwahu, kwa sababu yeye hamtambui mwingine isipokuwa ndo yeye, sababu yeye ndo ambaye alikuwa ameutoa ule ubikra wake. Kwa hiyo anakuwa hamtambui mwingine isipokuwa yule wa mwanzo. Sasa baadhi ya kati, hata katika baadhi ya ndoa zinasikilikana zina nini kama hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya mazoea, baadhi ya wanawake wanakuwa wako nayo. Anawezekana kwamba wewe ushamuoa mwanamke mjane, akaja kumtaja tu yule mume wake alikuwa amemwacha, hata hajakusudia, kwa sababu ya athari ambazo zilikuwa zipo. Na vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo mume wake wa mwanzo alikuwa yuko navyo ambavyo yeye ndio vilikuwa vikimshibisha zaidi. Sasa inawezekana mume wa pili ambaye kamuoa katika hali ya ujane vikawa vimshibishi zaidi, bila shaka hapo inakuwa karibu zaidi kumkumbuka mume wa yupi wa mwanzo. Na ndio unakuta baadhi ya ndoa nyingine mtu kaoa mwanamke mjane, lakini kwamba ameachwa tu, mara unajamkuta imepakizana na yule mume wake wa mwanzo. Ah, wewe si imekuwa mimi wewe, mbona umepakiwa na unajua nilikuwa na lift hapa, kapita tu bwana fulani kaona nipakie. Kumbe sio jambo hilo. Kuna vitu ambavyo kaona kwa kweli havipatikani, ndio akaona akimbilie wapi? Akimbilie kule. Sasa kuoa mwanamke ambaye alikuwa bikra ni jambo ambalo kwa muhimu zaidi, labda mjane ambaye alikuwa amefiliwa. Umeelewa? Mjane ambaye alikuwa amefanya nini? Amefiliwa na mume wake. Yaani huyo kimuoa lillahi alhamd. Lakini kwamba mjane ambaye alikuwa mume wake bado yuko hai, akisha yeye ndo alomuoa mwanzo na ameishi miaka 5, 10. Sasa muhimu uoe mwanamke wa sampuli hiyo. Sio kwamba labda sheria inakataza, la, lakini kwamba sheria inatilia umuhimu zaidi kumuoa mwanamke ambaye alikuwa bikra. Kwa hiyo alikuwa hajaoa walizingatie hili, watafute mwanamke ambaye alikuwa bikra. Na ikiwa kwamba unaoa baina mjane ambaye alikuwa ameachwa na mjane alikuwa amefiliwa, mwelekee mjane ambaye alikuwa amefiliwa, kwa sababu ndani yake kuna salama zaidi kuliko kumwelekea mjane ambaye alikuwa amefanya nini, ameachwa. Maelezo yako mengi, mengine nitakuja kuamalizia katika jilsa nyingine itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.